Katika maisha yako ni lazima uelewe kitu kimoja, kuwa yapo maisha yako na pia yako maisha ya wenzako. Sasa maisha yako wewe sio ya wenzako. Sasa tatizo kubwa ambalo linakumba vijana wengi, linawaumiza watu wengi ni kutaka kuishi maisha ya wenzao. Anaacha maisha yake, anaanza kuishi maisha ya wenzake. Anaona mwenzake anatumia fedha naye anaanza kutumia fedha kama rafiki yake. Fungua duka naye anafungua duka bila kujua faida na hasara zake. Kwa hiyo anaishi maisha ya kuiga. Kiona wenzake wanajenga naye tayari ameingia kujenga, ijapokuwa hajaangalia pocket money yake inasemaje, hajaangalia mfuko wake unasemaje. Sasa ukiwa unaishi maisha ya kuiga, hautaweza kufika mbali, kwa sababu watu wanafanya vitu tofauti tofauti. Hebu kuwa halisi, ishi maisha yako. Hautateseka, hautaumia na utafanikiwa kama inavyopaswa ama kama inavyotakikana.